Young Africans wanazidi kuigalagaza Simba. Mambo ni mazito kwelikweli. Hii kwa upande wa mashabiki wa wekundu wa Msimbazi inaweza isiwe habari njema, lakini kitaifa hii ni habari njema kabisa, kwa sababu wekundu wa Msimbazi na Young Africans wote wapo ndani ya top 10, na ndio kilio kikubwa kwamba walau na sisi soka letu lianze kuonekana kimataifa zaidi. Ni kwamba shirikisho la kimataifa la historia na takwimu za mpira wa miguu IFFHS limetoa orodha ya viwango bora kwa kipindi cha mwezi Mei 1, 2022 hadi Aprili 30, 2023, ambapo timu mbili za Tanzania zimeingia 10 bora. Mabingwa wapya wa ligi kuu bara Young Africans wanashika nafasi ya 9. Mambo ni mazito kwelikweli, na hii ndiyo orodha ya virabu hivyo bora. Namba 1 inashikwa na Al Ahly, namba 2 inashikwa na Wydad Casablanca, namba 3 inashikwa na Zamalek, namba 4 inashikwa na Pyramid FC, namba 5 inashikwa na FAR Rabat, namba 6 inashikwa na Mamelodi Sundowns FC, namba 7 inashikwa na Future FC, namba 8 inashikwa na Al Hilal, namba 9 tunarudi Tanzania ni Young Africans. Makofi kabisa hapa, tunatakiwa tuwapigie Young Africans kwa juhudi kubwa. Orodha kama hizi zilikuwa zikitoka, basi Young Africans ulikuwa huwakuti hata top 40 huwakuti, lakini sasa Young Africans wanashika namba 9. Namba 10 ni Simba Sports Club ambao imeshika namba 10. 11 Raja Casablanca, 12 ni Belouizdad, hii ni ya Algeria huko. Namba 13 ni Esperance ya Tunisia. Namba 14 ni USM Alger, ni Algeria. Namba 15 ni Petro de Luanda kutoka Angola. Namba 16 ni Al Merrikh ya Sudani. Namba 17 ni ASEC Mimosas. Namba 18 ni RS Berkane. Namba 19 ni JS Kabylie ya Algeria pia. Namba 20 ni US Monastir. Sasa hizo ndio top 20. Mambo ni mazuri kweli kweli. Young Africans wanazidi kuonyesha uwezo mkubwa siku hadi siku. Hakikisha unaweka maoni yako kwenye comment section.